Wangu mmeshindaje? I hope mko poa. Tumeona reaction ya Ndolo. Hii kitu ni kitu Ndolo amekuwa akivumilia kwa kitambo na pia sisi tuliona. Wajua kuna wakati shida ikipatikana, unasikia wakati Dave anahitaji usaidizi, utasikia watu wengi sana sana wengi sana wanaitisha Ndolo, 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 si ndio? Ndolo alikwenda akasaidia Mombasa, tuliona ndio imekuwa ikimkalisha kwa roho, amekuwa akiiweka rohoni, yani hiyo umia kindani ndani. Hata ukiangalia kuna video pia nilikuwa nimeiongelelea, na kuna siku hata tulikuwa kwa premiere nikaona tu watu wanaendelea na mishemishe zao, ikabidi yani story ile ilikuwa tukiwatch, nikaona hawataji Ndolo pale, nikasema Ndolo amesahaulika, kesho yake itafika lini? Kwa sababu ile siku ya kuchangia DCI Fred walisema okay, walimuita Ndolo aje wamchangie, manake alipoteza simu yake ile siku. Haya, wakasema yeye wacha tu hiyo siku iwe ya Fred, Ndolo itakuwa kesho. Kesho ikafika hakuitwa, kesho kutwa hivyo hivyo, wiki kaenda. Haya, sasa Ndolo akawa youmia tu, tukasema nikataja pale, watu pia wakakumbuka, wengine wakaingia ndani, tukawa tu tuko wengi, tunaona kwa live yote tu, yani hiyo ni premiere yote, tukaendelea hivyo hivyo mpaka vile ilivyoisha. Kesho yake tena nikaanzisha tena nikaendelea hivyo hivyo, si ndio? Haya, unajua ni kwa nini? Kwa sababu kuna leo na kesho. Alafu pia saa hii pia mwezi uko kona ni kuzuri. Kwa hivyo sasa sijui, lakini kivyake yeye tu, ama tukiangalia Ndolo alijiingiza kwa hii ngori vipi? Ndio pia yeye alienda na makosa ya kwenda kwa ofisa kama yule, ama ofisa wote tu, ukianza kumwambia mimi ni ule gaidi nilianza nilibadilika, tayari watakutafutia makosa. Akasema nina majina mengi hapo, pia tena ndio huyo na huyu tena ndio huyo OCS huyu mmoja huyu. Sasa hapo but tukiangalia maswali aliyoyauliza alikuwa right, hakukosea. Maswali aliyauliza yalikuwa right, manaka walienda kumuona Elvis, hawataki kuruhusiwa kumuona. Haya, tuoneshe makosa gani afanya, hawataki kusema. Na police station zote zile ukienda ukaulizia mtu wako utaambiwa amefanya makosa hii, amefanya makosa hii. Haya, nitakumuona, atakwambia haya ndio huyo muone pale. Lakini huyu alikuwa yuakataa. Na ndio leo kweli tuliona wote vile alivyotaja tu hapo kwa kusanitize ndio alimweza huyu. Sasa yeye hata amejua watu watamsaidia, watasimama naye. Na mwezi ndio huu uko kona. Huwezi kupangia mtu, yani huwezi kusema oh watu hawataki kustoa ama hawataki kufanya nini. Hiyo mimi siwezi sema hiyo, lakini ni ile kitu niliona hata ile siku ya kutoka Mombasa alisaidia pakubwa. Kama si nguvu zake tu kukuja kusaidia Dev na Officer Fred, ule mtu alikuwa anawashinda. Lakini mwishowe hizo majina za kutajwa tajwa, ile Ndolo njoo usaidie, Ndolo njoo usaidie zilikuwa ni nyingi. Lakini saa ile sasa, hey, basi tumkumbuke Ndolo naye tumpe asante yake, hazikukua. Unaona? Hiyo sasa ikawa inamuumiza hata kama ni wewe mtu mwingine. Kama mimi mwenyewe pia niliiona na inihusu. Je, yeye mwenye alihusika kwenda huko, alikuwa yasikiaje hapo? Akanyamazia. Sasa leo tena ndio ameshikwa. Mmeona vile alivyoambiwa kama nauza vitu ndio ni watoe ndani. Ndolo mwenyewe ansinywa tayari. Akasema yani unauza vitu vyako Dev ndio unitoe ndani, mafans hawawezi kusaidia. Akafanya hivi. Hivyo kwa roho yake anasema ni sawa. Yani ile ni kumaanisha ni sawa, kuna kesho. Hivyo ndio alikuwa yamaanisha kwa roho yake sasa. Lakini hataki kuitamka tu. Sasa Ndolo na kusikilia huruma pia. Asema yeye hajalipa 100,000 na tena aongeze hii 70,000 ndio itakuwaje? Na hiyo tu ni kidogo. Hajaambiwa mamaka kwenda wapi. Hajaambiwa story ya mamake. Si ndio nywele zitamruka kwa kichwa jamani. We, mimi sasa hata hapo sielewake. Utakuta kuna siku yaani mimi hata sielewi na sielewi. Yaani hata sitaki kusema tu mengi, lakini nimemsikilia Ndolo huruma kwa sababu atakavyoambiwa ni mamake. Unajua watoto wavulana na mama zao jamani.
Vile atakavyoambiwa kuhusu mamake, mimi hata sijui ndio atafikia wapi, kwa sababu hii tayari ya yeye kupeana nduthi, yani vile ampeana nduthi ndio amtoe ndani, imemuuma na pia hiyo ingine ya vile alivyotoka Mombasa watu wako nani hivyo pia walivyompromise kesho yake na ndio ikawa ni hivyo, pia imekuwa ikimuuma. Maanake hata kuna siku sasa wakati tumesema sema pale, kuna siku pia akaenda akasema, sijui alisemaje, alisema ni ule mwanamume mwenye ako strong, sijui ndio huyu yuaumia yua nini yualia peke yake, ama alisemaje, sikumbuki vile alikuwa ameipost. Mkiangalia kule kwake kuna vile alikuwa ameiweka ile ina mafumbo yake pia, si ndio? Yani alikuwa yalalamika amesahaulika, but tulienda pale kwa comments tukasema hujasahaulika, bado tuko na wewe. Na sasa unajua hii yote pia shetani pia anaingililia ndani, unaona? Yani huwa shetani anajua, huwa yajua hivi, nikigusa hapa nitaleta huku, nitachonganisha na huku. Sasa hiyo yani imeletwa ile style ya kwamba wale watu sijui wasiwe hawawezi kuchangia ama sijui inakuwaje, ile hela kidogo iliyotokea ndio Deva akatakata kuuza vitu vyake, ndio imebidi iende ipelekwe kwa nani ili ndio Ndolo afanye nini, shetani huyo, ili ndio Ndolo akasirike, ndio wasisimame pamoja kimoja, waendelee kushinda hivi vita vya OCS, kwa sababu Ndolo akikasirika atakuwa kivyake. Na msisahau akishakuwa kivyake ashaingia katika hii ngori ya wakina nani? Ya wakina Bravo, wale watu washakummark. OCS pia ndio huyo ashakuwa na kinyongo naye. Unaona? Sasa akiwa kivyake vyake huko kivyake, wanaweza kumpangia vile wanaweza taka kumpangia, God forbid. Turudi sasa, na atakuwa sasa akikasirika atakuwa hatataka kuhusiana na nani? Hatataka washikane pamoja mikono wasaidiane hii ngori ya OCS. Kwa sababu ya nini? Ataogopa aseme tena niende ndani tena niachiliwe muniache tena. Hizo zote ni mpango wa shetani anacheza pale hivyo. Unaona? Ili watu unajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wakishatengana hivi ndio itakuwa sasa shetani anatawala, najua oh, sasa mbaki nyinyi wawili. Na umesikia kwa Jay vile wanasema vile Mafungumo anafanya bidii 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 ili Dev nani Freddy afanye nini? Akienda kule hata kama ni Ulaya aharibi nini arudishwe huku. Haya, alafu sasa tuangalie Dev naye atakuwa mwenda wazimu. So unaona wanalenga tu hawa watu, yani sijui mambo na hatujui hiyo viatu vyake walivyopeleka kule ndio wameenda kumfanyaje. Maanake ile siku tuliona pale viatu vya wanawake viko pale moja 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 moja. Na Freddy alikuwa atafuta viatu vyake hapati viatu, anaona kiatu kimoja kimoja. Alafu pia sasa kama Jay ni mtu hawezi mdanganya Dev, wamekuwa ma brothers for long. Na tumeona Jay tangia alianza pia kuomba amekuwa akioneshwa mambo na amekuwa akioneshwa. Kwa hivyo yeye ndoto yake aliyoiota inakaribia kufanana na huyu Mtume Kibe, yale aliyoyaoneshwa. Sasa na ndo wanasema achukulia haya mambo serious, asipoyachukulia mambo yatakwenda vibaya. Sasa pia na sisi ningewaomba tu tuzidi kuendelea kuomba, manake Mungu naye ndio huyu amekaribia tu kufika. Anangojea tu watu wafanye tu hivi wasinzie kidogo, haya hawa nao wapate nafasi, si ndio? Sasa sisi tuzidi tu kuomba kila kitu kiwe sawa, na tutashukuru tu, tutafurahia tu hapa wote. Muwe na jioni njema.